Anataka mali.
Rushine De Reuck, Shomari Kapombe, Jean Shalawa, pasi yake imepita. Joshua Mutale Budo weka pasi ndefu ile juu kama atafanikiwa kuwahi Neo Maema. Amelala na kucheza mpira ambao unakwenda nje, utarushwa kwenda lango la Simba. Simba ndio wenye mguso wa mwisho kwenye ule mpira ambao unakwenda kuwapa nafasi Nsingizini kurusha. Ambiwa arudi nyuma Masina.
Sasa mfumo wote anacheza kidogo na timu yake.
Amesharusha mpira mrefu ule Masina. Madondo ameingia kwenye nafasi, mpira ambao unaondoshwa tena. Diriok ameingia kwenda kucheza Kingsley, mpira ambao utarushwa kwenda lango la Nsingizini. Maema, Kapombe, Maema
Oh, basi.
anapewa tena ule mpira Shomari Kapombe. Amelala kwenda kugusa, anaambiwa ni foul imechezwa kwa Shomari Kapombe. Yupo chini Shomari Kapombe alipotengewa pasi ile na Neo Maema, kwenda kucheza ndivyo sivyo kwake Swala ambaye ameonyeshwa kadi ya njano,
Yule jamaa ingekuwa laini angedondoka. Maana alichoona akasema mimi naona.
anapatiwa matibabu. Show me the way, nahodha wa kikosi cha Simba kwa vipindi viwili tofauti, akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Na jana pia amecheza dakika zote. Amecheza kila dakika.
Shomari Kapombe,
Hajaingia kabisa.
nyota zamani wa Azam FC,
Sasa huyo Boka anapocheza afikisha bado atacheza.
ikiwa ni mpira wa kutenga ambao utaelekezwa lango.
Wote nasikia amewaka mchezo.
Shabalala bado hachezi. Vile anapocheza Boka.
Amesimama nyuma ya mpira Neo Maema
Nasikia anatembeza kitendo hata mchezaji wa jana wa nani?
kwake Swala, ikiwa ni uthibitisho tu kwamba ameonyeshwa kadi ya njano.
Wale waliocheza nao jana, wale strikers. Amemsifu Boka. Wewe unaona kama alicheza vizuri.